Hello, karibu katika kipindi hiki cha dakika 24 na leo tuko dakika ya 7. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki tunajifunza mambo mbalimbali yatakayotusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Na siku ya leo napenda kuzungumzia umuhimu wa maombi. Yaani kuna umuhimu sana wa wewe kuwa na maombi yako binafsi. Usisubiri mpaka ifike Jumapili uende kanisani. Upo umuhimu wa wewe kuwa unaomba kila siku kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ubadai wako, kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya familia. Unatakiwa uombe. Kwa sababu kiuhalisia haya maisha ambayo tunayaishi ni kama huwa yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaweza ukaota kwenye ndoto kuna mambo fulani umeyaota kwenye ndoto yakaja kutokea katika hali ya uhalisia. Maana yake katika ulimwengu wa roho lile jambo limeshafanyika, alafu linakuja linajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni lazima uombe. Kila kinachotokea kibaya katika ulimwengu wa roho kinakwenda kuharibiwa ukiomba. Hutaki kuishi tu hivi maisha fulani ambayo hayana maombi, kwa sababu katika hii dunia watu wanaroga jamani, watu wanaroga. Kwa hiyo kama wewe haupo kwenye hilo kundi la kuroga, la kwenda kwa waganga, maana yake unatakiwa uwe katika msingi mzuri wa maombi. Upo kazini kwako unakofanya kazi, kuna watu hawakutakii mema na hiyo kazi au hiyo nafasi ambayo umepata. Upo kwenye biashara, majirani zako ambao mnafanya nao biashara hawakutakii mema, wanakuangalia kwa kijicho. Wanakuangalia kwa jicho la husda. Kwa hiyo maombi yatakusaidia wewe kukaa katika nafasi yako vizuri na Mungu, na Mungu atakusaidia mambo yako yaende vizuri, na ile mipango ambayo shetani amekuwekea haitaweza kufanikiwa. Bila maombi huwezi kufanikiwa mipango yako, kwa sababu kuna watu ambao wana chuki na wewe. Wewe hauombi, unaamka tu kama umekurupuka, unaamka tu umeshika simu, unaamka yani uko na mambo mengine yote, lakini umesahau maombi. Unadhani unaweza ukawa salama kwenye hii dunia tuliyopo sasa? Dunia ambayo watu wanashinda kwa waganga, watu wanakesha kwa waganga, watu wako tayari kufanya kitu chochote kwa ajili ya kukupoteza. Kwa hiyo maombi ni muhimu, yatakusaidia wewe kupata ulinzi wa kimungu, kwa sababu ulinzi ulio mkuu ni ulinzi wa Mungu. Bwana asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Maanake Bwana asipokulinda, hata uweke walinzi kiasi gani, hata uweke mabodyguard kiasi gani, usipolindwa na Mungu watakupata kwa njia nyingine. Utalindwa na mabodyguard, labda watazuia sijui usipigwe labda risasi, watazuia vitu hivi hivi vya kibinadamu, lakini wataweza kukufanyia mambo makubwa ambayo kwa hali ya kawaida wataweza kukufanyia mambo tuseme ya ushetani, wakakuroga, wakaroga biashara zako, wakaroga familia yako, yaani wakakufanyia mambo fulani ambayo kwa ulinzi tu wa kibinadamu usingeweza. Kama huwezi kuungana nao, maanake unatakiwa uwe upande ambao una nguvu zaidi, na upande ambao una nguvu zaidi ni upande wa Mungu. Mungu ambaye aliyetuumba, Mungu mwenye nguvu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo kwenye dunia. Na maombi yana kanuni yake. Ndio maana ukisoma vizuri Biblia, wanafunzi wa Yesu walimuomba Yesu, walimwambia utufundishe kusali kama Yohana ambavyo alikuwa anafundisha wanafunzi wake. Akawajibu Bwana Yesu, unaposali sali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama na sisi tunapowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Amen. Hiyo ni kanuni ya kuomba. Hii sala ya Baba yetu ukiangalia vizuri, yaani usiende tu haraka haraka hivi, lakini ukichambua kidogo kidogo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu utaelewa vizuri. Utaielewa vizuri, na ndio maombi ambayo Mungu atakusikiliza vizuri kwa makini.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo kitu chochote ambacho unamuomba Mungu akufanyie ni ili jina lake litukuzwe na ufalme wake uje. Alafu hakikisha unavyoomba ni kwamba mapenzi ya Mungu yatimie, sio mapenzi yako, mapenzi ya Mungu. Mungu anavyopenda yeye ndiyo atimize anavyotaka yeye, kwa sababu Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo unapomwambia mapenzi yako yatimizwe, manake ni mema yatatimizwa kwenye maisha yako. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo kanuni nyingine, unapoenda mbele za Mungu hakikisha unasamehe, samehe wengine, ndivyo Mungu na yeye atakusamehe. Kwa sababu Mungu hawezi kusikiliza maombi yako kama hajakusamehe. Ni lazima akusamehe ndio asikilize. Huwezi kwenda kwa baba yako ukiwa umemkosea, hujamuomba msamaha. Kikawaida ni kibinadamu. Kwa hiyo unapoenda kwa baba yako, manake kama umekosea inabidi umuombe msamaha ndio uanze kuomba. Baba naomba, ni mwanafunzi, baba naomba ninunulie daftari, baba hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo ni kanuni nyingine ya kusamehe, kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni. Dunia ina mambo mengi sana, alafu umeishi maisha fulani mengi mengi sana ambayo unajua kabisa kama sitamuomba Mungu aniongoze, manake ninaweza nikaingia kwenye majaribu. Kwa hiyo unamuomba Mungu kwamba usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa hiyo ni lazima muombe Mungu kila siku, uniokoe na yule muovu. Muovu gani? Anajulikana, Shetani. Shetani ana hila nyingi. Shetani anaunguruma kama simba, tafute mtu ammeze. Manake shetani yuko kwenye kazi masaa 24 halali, anatafuta tu mtu ammeze, anatafuta tu mtu amshike, amweke kwenye mitego yake. Kwa hiyo tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Yote hayo tunayaomba ili ufalme wa Mungu ujengwe, na ufalme wa Mungu una nguvu. Na ili utukufu umrudie Mungu. Kwa hiyo unavyoomba kila ambacho unataka kukipokea, manake ni ili Mungu atukuzwe. Ufalme, utukufu wote uwe ni kwa Mungu, si kwa wewe, sio kwa nguvu zako wewe, sio kwa uwezo wako wewe, au sio kwa ajili ya kujisifu wewe. Ni ili utukufu wote umrudie Mungu. Hizo ndio kanuni za msingi za kuomba. Soma vizuri ile sala ya Baba Yetu, isome vizuri na muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Na msingi mkubwa wa maombi ili uweze kuflow vizuri, hawezi mtu akakaa darasani akakufundisha kwamba utaomba hivi na hivi. Yesu alishatoa ile sala ya Bwana, ila ili uongozwe vizuri maombi unatakiwa muombe Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma neno anasema yeye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba jinsi inavyopaswa. Ukisoma sala ya Baba Yetu, manake ufalme wako uje, si ndio? Tunaomba kitu chochote ili ufalme wa Mungu uje. Na nani atakufundisha huu ufalme wa Mungu unakuja namna gani? Roho Mtakatifu. Hakuna namna nyingine ambayo utaweza kujifunza kuomba pasipo kumuomba Roho Mtakatifu akuongoze. Ile sala ya Baba Yetu inatupa kanuni za msingi za kuzingatia unapoanza kuomba. Kusamehe wengine ipo kwenye kanuni. Unapoomba ili mapenzi ya Mungu yatimizwe, sio mapenzi yako. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi zaidi katika maombi, na kama nilivyokuambia, maombi ni muhimu sana katika haya maisha yetu ambayo tunaishi kila siku. Amka asubuhi, omba. Umepata nafasi mchana kazini kwako, kakaa kajibanze sehemu, omba. Maombi yanakusaidia unakuwa karibu na Mungu, unakuwa karibu na uwepo wake. Hata kabla kitu hujaomba, Mungu anakuwa ameshasikia, kwa sababu tayari umefanyika kuwa mwanae. Ukiwa mtu wa maombi na ukajenga mfumo wa maombi kwenye maisha yako, yani ikawa ndio sehemu ya maisha yako. Ukiamka unaomba, unatenga muda unaomba, yani kila wakati unakuwa ni mtu wa maombi, inapelekea Mungu anakuweka katika kundi la marafiki. Sijui niseme marafiki. Yaani unakuwa kwenye kundi ambalo unafika mahali unawaza tu Kwamba let's say, yani hapa ningepata 100,000 nimalizie kupaka rangi kwenye hii nyumba yangu, itakuwa vizuri sana. Hapo umeanza, hujaingia kwenye maombi, Mungu anakuwa ameshakusikia. Na sasa kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu, ni mtu ambaye unakuwa katika uwepo mara nyingi, wewe na yeye tayari mna mahusiano ya ukaribu, Mungu anaagiza watu. Unakuta umepata dili siku hiyo hiyo la 100,000, au mtu amekutumia, bwana, hatujaonana siku nyingi, hatujaonana siku nyingi, anakutumia hela, achukua, pata hiyo hela ya supu. Unashangaa umepata muujiza wa namna hiyo. Haujaingia kwenye maombi, yani hujakaa sasa, hujapiga magoti kwamba niombe, umewaza tu. Hiyo ndo faida ya maombi. Tayari unakuwa na urafiki wa karibu. Yani sijui nitumie neno gani ambalo unaweza ukanielewa, lakini utakuwa umenielewa. Ile kanuni yako ya wewe kuomba, kuwa ni mtu wa maombi, kuwa ni mtu wa maombi, manake inakusogeza karibu na Mungu kila wakati. Kwa hiyo wewe na Mungu hamui mbali, anakuwa Mungu si hayuko mbali, yuko karibu. Ndio maana unaweza ukawaza tu, unashangaa kitu kimetendeka. Niliwaza tu, hata sikuomba, yani sikusema Mungu naomba nisaidie. Niliwaza tu ningepata, ningepata, na unapata kweli. Na ndio maana tunatakiwa tufike kipimo hicho cha kuwa ukaribu wa, yani cha kuwa na ukaribu wa Mungu. Kiswahili. Cha kuwa na ukaribu na Mungu, kiwango ambacho anatuona, yani atatuona sisi ni watu wake wa karibu, ni marafiki zaidi ya marafiki. Au kwa Kiswahili cha kawaida niseme Mungu akuone wewe ni best friend. Huyu ni rafiki yangu. Sasa na hiyo pia ina kanuni, ili uwe rafiki wa Mungu, ili Mungu akuweke karibu, ni lazima pia kuna kanuni unatakiwa uzifuate. Kuna yale ambayo Mungu hayataki uyafanye, basi usiyafanye. Wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo sio tu mtu wa maombi unaomba tu, lakini kuna matendo bado hujayabadilisha. Badilisha na yale matendo ambayo unaona haya matendo hayampendezi Mungu. Soma neno linasemaje, Mungu hataki nini, Mungu anataka nini. Focus na maombi, unakuwa best friend wake, yaani rafiki yake, kama alivyokuwa Ayubu. Mpaka Mungu akikutazama anajivunia wewe kwamba mmemwona, mmemwona huyu ananiabudu, ananiabudu vizuri. Huyu yupo karibu na mimi wakati wote, si kwa sababu anataka mali, anataka nini. Wengi wetu huwa tunaingia kwenye maombi ni either kuna kitu tunataka, yaani unakuta una uhitaji fulani au ada, una pesa fulani unahitaji, ndio unakuta mtu anafunga, anaomba. Au tuseme amekutwa na changamoto za maisha, amepatwa na maradhi, au ndugu zake wako kwenye matatizo, ndio huyo mtu utakuta ameingia kwenye maombi, ameanza kuomba. Hilo sio Mungu analotaka. Mungu anataka sisi tuwe watu wa maombi wakati wote, tuwe watu wa maombi wakati wote, wa raha, wakati wa shida, nyakati wote tuwe watu wa maombi, kwa sababu maombi ni sehemu ya ibada. Na maombi ndio pekee ambayo yanatusogeza mbele za Mungu. Ukianza na neno alafu unakuja maombi, maanake maombi pia yanatusogeza kuwa karibu na Mungu na sisi tunakuwa rafiki zake wa karibu. Basi nakushukuru sana wewe rafiki yangu ambaye ulikuwa unafuatilia kipindi hiki cha dakika 24. Na leo tulikuwa dakika ya 7. Usikose pia kutazama dakika ya 8 tutazungumzia nini? Basi subscribe channel hii ya Abia Telatela, alama ya kengele ili usipitwe na dakika ya 8. Asante sana, usisahau kushare na marafiki zako. Bye.